Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa movie inaanza, kuna mshikaji mmoja ametoka mjini amekuja kijijini kumsalimia mama yake. Mshikaji anaitwa Edith. Mjini yeye ni dereva taxi. Kwa hiyo mshikaji anakandinga kake. Bibi mkubwa alifurahi sana kumuona mwanae, lakini leo Edith hajaja peke yake. Bibi mkubwa alifikiri amekuja na mke wake, kwa hiyo akafurahi sana. Lakini kumbe sio mke wa Edith. Huyu ni mwanamke mwingine kabisa. Kwanza ni mjamzito, lakini pia ni mlemavu wa mguu mmoja. Huyu binti anaitwa Naomi. Mama yake Edith alitaka kupata wazimu. Edith na mama yake walimwacha Naomi sebleni, wao wakaenda chumbani kuongea. Mshikaji akamwambia mama yake kwamba huyu binti alimwekea uchawi, ndio maana akampata akampa ujauzito. Lakini bi mkubwa akasema kwamba kwa wewe hakuna mwanamke anahitaji kutumia uchawi. Wewe hakuna mwanamke unamkataaga. Kila mwanamke unataka awe wa kwako. Na zamu hii amekukuta. Sasa mama, mimi nitafanyaje? Huyu mwanamke ametumia uchawi sio bure. Na hapo alipo analazimisha nimuoe mke wa pili, la sivyo ataenda amwambie mke wangu kila kitu. Mama yake akamwambia umeyataka mwenyewe, mimi hata sina la kukusaidia. Edith akaamua kwamba Naomi abaki hapa akae na mama yake, asije karibu mambo kwa mke wake. Naomi akasema mbona hayo hayakuwa makubaliano? Lakini bi mkubwa naye akasupport, akasema inabidi tukae tufahamiane vizuri. Edith akaondoka. Bi mkubwa akamwambia Naomi kwamba hapa ni nyumbani kwangu na mimi ndio sheria. Ninachokisema ndicho hicho hicho kinafanyika, hakuna kuuliza maswali. Baada ya wiki kadhaa, Naomi alikuwa amelala kwenye kochi mchana kama wajawazito wengine. Bi mkubwa alivyomkuta pale akaamua kumwamsha, lakini kumwamsha yenyewe alimziba pua. Naomi akaanza kutapatapa. Kwa hiyo wewe unalala tu nyumbani kwangu, umekuja kulala hapa nyumbani kwangu, hakuna kukaa kizembe. Haya, chukua ndoo, nenda mtoni kachote maji na ujaze kila kitu, nisione chombo hata kimoja kiko tupu. Bi mkubwa hakujali kwamba Naomi ana ulemavu wa mguu, lakini pia ni mjamzito. Naomi akatoka akaenda mtoni. Alipofika mtoni alikutana na mamba mmoja anaitwa Nsikani. Huyu ni mvuvi. Akamuonea huruma sana kwa sababu huyu ni mjamzito lakini pia ana tatizo la mguu. Imekuwaje na kuja mtoni? Nsikani akamsaidia kuchota maji lakini pia kumbebea kurudi nyumbani. Huko nyumbani bi mkubwa alikuwa na waka tayari. Huyu msichana mbona harudi? Ametumia muda mrefu sana. Walipofika nyumbani, Nsikani akamuuliza bi mkubwa kwamba inakuwaje huyu mjamzito anakuja kuchota maji akiwa kwenye hali hii? Lakini huyu mama akabadilisha story kabisa kwamba huyu msichana amelelewa kwenye familia nzuri sana. Nilikuwa nataka kwenda mtoni mwenyewe, lakini akalazimisha kwamba inabidi aende yeye mwenyewe. Akachukua ndoo akaondoka. Nikashindwa nifanyeje? Nsikani akasema basi hakuna shida. Kila siku asubuhi nitakuwa nakuja kukuchotea maji bure kabisa. Basi Nsikani akaondoka zake. Alivyoondoka tu, bi mkubwa alimuweka Nakos Naomi. Kwa hiyo umeenda kumtafuta Nsikani ndio akusaidie kazi zako eh? Naomi akasema kwamba alikutana naye tu mtoni, akaomba amsaidie. Pamoja na hali aliyokuwa nayo Naomi, yeye ndio alikuwa anafanya kazi zote za nyumbani, ikiwemo kufanya usafi pamoja na kufua. Leo akiwa anafua, bi mkubwa akamwambia kwamba ukimaliza nataka uende sokoni ukaninunulie hivi vitu na kisipungue hata kimoja. Baada ya hapo akamlisha ile karatasi. Aya, fungua mdomo. Bi mkubwa alikuwa na roho ngumu hatari. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button ili kila ninapoweka movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Baada ya kumaliza kufua, Naomi akaenda sokoni, lakini ndio hivyo anachechemea na mguu wake. Kumbe Nsikani naye alikuwa sokoni amekuja kuleta samaki zake kuuza. Naomi alikuwa na hasira, wewe unanifuatilia nini? Mbona kila ninapoenda upo? Nsikani akasema nimekuona tu nikaona nikusalimie. Akitaka kuondoka, Naomi akapata maumivu makali sana ya tumbo. Jamaa akamuuliza nikupeleke nyumbani. Naomi akakataa kwamba hataki kwenda nyumbani. Kwa hiyo akamchukua akampeleka paka kule mtoni kwenye mtumbwi wake. Naomi ikabidi aanze kuuliza kwamba inakuwaje unanisaidia sana mimi? Nakusaidia kwa sababu unahitaji msaada. Nsikani alikuwa na roho safi sana, lakini yeye pia ikabidi aulize imekuwaje uko hapa? Na hapo Naomi ndo akaanza kumsimulia kwamba yeye na Edith walikuwa kwenye mahusiano, na baada ya muda akapata ujauzito, akampelekea taarifa kwamba yeye ni mjamzito. Edith akasema kwamba inabidi uitoe, lakini Naomi hakutaka kabisa kufanya hivyo. Wewe ulisema unanipenda, basi huyu mtoto atazaliwa kwa ajili ya upendo. Siwezi kumtoa, wewe unanitania wewe. Toa hiyo kitu haraka kabla sijakuvuruga. Edith alikuwa na balaa, akamfuata paka kwenye meza waliokuwa na kunywa Edith na rafiki yake. Edith na mshikaji wake wakaamua kuondoka. Bosi wake kakasirika, akasema umenifukuzia wateja, kwa hiyo hela ambao wangekunywa wao na kukata kwenye mshahara wako. Baada ya hapo Edith aliendelea kumlazimisha kwamba atoe ule ujauzito, lakini Naomi alizidi kukataa. Baada ya muda kazi pia alifukuzwa kwa sababu hakuweza tena kufanya kazi kwenye hali yake ile. Na hapo ndio Edith alikuja akasema kwamba anataka amuoe, kwa hiyo inabidi akamtambulishe kwa mama yake. Ndio maana wakatoka mjini wakaja paka huku. Kumbe lengo lilikuwa ni kuja kumtelekeza huku na mama yake, yeye akaendelea na maisha yake. Nsikani akamuuliza kwamba kwani hujui kwamba Edith ana mke? Naomi alitoa jicho, hakuwahi kujua kwamba Edith tayari ameoa.
Alivyorudi nyumbani, Naomi alikuwa na hasira balaa. Akamuuliza bi mkubwa kwamba wewe ni mwanamke kama mimi, inakuwaje mtoto wako ameoa na hujawahi kuniambia? Lakini bi mkubwa akasema kwamba kwanza mimi sio mwanamke kama wewe, siwezi kuwa kama wewe, lakini pia masuala ya mtoto wangu kuoa hayakuhusu. Mtoka hapa kwanza. Upande huu kweli Edith alikuwa ameoa na anaishi vizuri sana na mke wake. Mke wa Edith anaitwa Uyai. Mke wake ni mjamzito pia, lakini alikuwa ameshawahi kupata ujauzito mara 6 na mimba zote zinatoka. Hii ya sasa hivi ni ya 7. Kwa hiyo wanajitahidi sana ikae, lakini kwa bahati mbaya hii nayo ikatoka. Edith akaenda zake baa kujipiga mitungi na rafiki yake. Alikuwa analalamika sana kwamba inakuwaje mimba mara 7 inatoka, kwani tumekosea wapi? Au ndio Mungu ananilipizia vile? Edith akasema kwamba amechoka kujaribu tena, kwa hiyo bora tu atafute mtoto wa mtu amuadapt. Rafiki yake akamwambia kwamba kwa nini uadapt wakati tayari kuna mwanamke mwingine ana ujauzito wako, maana yake Naomi. Cha msingi weka naye vizuri, mpe mapenzi ya uongo na kweli, alafu akishajifungua tu chukua mtoto pelekea mke wako. Edith naye akaona kwamba hili sio wazo baya. Huku kijijini Nsikani na Naomi walizidi kuwa karibu zaidi. Muda mwingi walikuwa wanakuwa pamoja kule mtoni. Baada ya kutoka mtoni na kurudi nyumbani, Naomi akaikuta gari ya Edith iko pale nje. Alishangaa kwamba huyu jamaa amefuata nini. Alipofika ndani alipokelewa tofauti sana na siku zingine. Edith alikuwa na malavidavi mengi sana, yani muda wote anambembeleza, ah, mpenzi wangu, nimekumisi wewe. Wakati huo mama mkwe naye anajifanya na roho safi sana, wakati alikuwa anampelekesha kama mtumwa vile. Naomi akawa anashangaa nini kimebadilika. Yani ghafla tu Eden anaomba msamaha kwamba oh, nisamehe, najua nimekosea sana, lakini nataka nikuoe tuishi maisha mazuri sana. Mwanangu, ni kweli tumekukosea, hayo yamepita, tuangalie yanayokuja. Mwanangu anakuoa, niamini mimi. Bi mkubwa naye tapeli tu. Naomi akauliza kwamba kama unataka kunioa mimi, vipi kuhusu mke wako? Macho yakawatoka. Ulifikiri sijui ye? Edith akasema kwamba niko hapa kwa sababu huyo tayari nimemfukuza. Wewe ndo mama mjengo. Mtoto wa watu akakubali. Akasema kama unataka kunioa basi tuoane wiki ijayo. Hiyo pia ikawa changamoto. Wakasema unajua swala la harusi sio swala dogo, inabidi kupanga vikao vingi, twende kwa mchungaji, mambo yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo tutalipanga taratibu, muda ukifika ndoa itafanyika. Baada ya hapo Edith na mama yake walikwenda chumbani kuongea. Jamaa akamwambia mama yake kwamba mpaka sasa mke wake ameshapoteza mimba 7. Nahisi hii ni Mungu ananilipizia kwa niliyofanya. Mama yake akamwambia achana na hayo, cha msingi ni kuwa makini mpaka huyu mtoto azaliwe. Kumbe muda huo Naomi alikuwa akisikiliza kila kitu mlangoni, akawasikia mipango yao yote. Siku iliyofuata Naomi alitoka na ndoo yake kama kawaida, anakwenda mtoni kuchota maji. Edith akamzuia, unakwenda wapi mpenzi wangu? Na hali hii unataka kwenda mtoni? Kaa hapa kwanza utulie. Naomi alishangaa haya mapenzi yote yametoka wapi, wakati siku zote yeye ndio anachota maji na hali yake ile ile. Basi kula kidogo, na kula utaki. Naomi akatoka akasema anakwenda kupunga hewa kidogo. Mshikaji akajua kuna kitu hakiko sawa, ikabidi amuulize mama yake. Bi mkubwa akasema kwamba hakuna tatizo, huyo binti anatafuta tu sababu ya kwenda huko mtoni. Akakutana na yule mvuvi Nsikani. Yaani tangu aje hapa wamekuwa hawaachani, muda wote wako pamoja. Mjomba kusikia hivyo akajua Nsikani anataka kuharibu mchongo. Akamwambia bi mkubwa amuelezee kila kitu kilichoendelea wakati yeye hayupo. Upande huu Naomi alikuja kumwelezea kila kitu Nsikani. Nilijua tu wale watu hawana nia nzuri, wanataka nizae huyu mtoto alafu wamchukue. Roho mbaya. Kumbe Edith naye alimfuata Naomi mpaka mtoni ili ajue nini kinaendelea. Kwa hiyo akawa amejificha sehemu anachungulia. Kumbe Nsikani naye alishamuelewa mama Kija ila anaogopa kumwambia. Naomi alikuwa ameshajua. Akamwambia kama kuna kitu unataka kuniambia, we niambie tu. Sitakung'ata wala nini. Bwana mvuvi akajimaliza mzima mzima. Akamwambia mimi nina hisia na wewe na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Kumbe Naomi naye anamkubali. Akaanza kujichekesha pale, akamwambia hata mimi nina hisia na wewe. Sasa kwa sababu wote wana hisia, Nsikani akamwambia kwa nini tusitoroke? Twende sehemu ambako hakuna mtu anatufahamu. Huko utaishi kwa amani, hakuna mtu atakutafuta. Naomi akamwambia uko tayari kulea mtoto wa mwanaume mwingine? Nsikani akakubali. Basi sawa. Naomi akataka ampe makumbato bwana mvuvi pale, lakini kabla hawajafanya chochote wakasikia ngoja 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 ngoja. Edith uvumilivu ulikuwa umemshinda. Kwa hiyo wewe unatoroka nyumbani unakuja kufanya mambo ya ajabu na huyu mvuvi huku. Sikia wewe mvuvi, unaona hii kitu hapa? Alinipea nikagonga kwenye gari langu siti za nyuma. Unataka na upewe upige huku mtoni? Nsikani akaona huyu jamaa analeta dharau. Alimuweka chini akambonda kama hajawahi kumuona vile. Mshikaji alitoka hapo akaenda kukandwa mkono na mama yake. Hali ilikuwa mbaya. Wakati wote alikuwa anajitetea. Nilimfuata kumpiga ngumi akakwepa, nikapiga mti. Ndio maana nimeumia huu mkono. Mama hataki kusema ukweli kwamba amebondwa. Naomi alikuwa na enjoy sana. Akawafuata pale akawaambia kwamba niwaletee maji mengine ya moto mkande vizuri. Edith alikasirika lakini hakuwa na cha kufanya. Mama yake akamwambia wala usijali, nipe muda kidogo tu. Kesho majira kama haya story itabadilika.
Tutaona kama atacheka kama anavyocheka sasa hivi. Lakini bi mkubwa akamuuliza Edith kwamba huyo mtoto tukishamchukua ukimpeleka kwa mke wako atamkubali kweli? Mpigie simu umuulize kama ukimpelekea mtoto atakubali. Edith akampigia simu mke wake akamwambia kwamba kwa sababu wametafuta mtoto kwa muda mrefu wamekosa, alikuwa anawaza kwamba waadapti mtoto, maanake wachukue mtoto wa mtu mwingine kumlea. Uyai akakubali, akasema kama mtoto yupo mimi nitamlea tu vizuri. Akaambiwa basi sawa, wewe kaa utulie, mimi nikija nitakuletea mtoto. Mke wake akakubali kwa sababu alikuwa na hamu sana ya kupata mtoto wa kumlea hata kama sio wa kwake. Naomi alikuja kumwambia Nsikani kwamba kwa mambo jinsi yalivyo hajisikii tena kuendelea kukaa hapa, kwa hiyo bora tu waondoke. Wakakubaliana kwamba watatoroka siku inayofuata. Kumbe bi mkubwa na yeye alikuwa na mipango mingine kabisa. Siku iliyofuata alipika chakula, halafu kwenye chakula ambacho anatakiwa kula Naomi akaweka dawa ya kuharakisha uchungu wa kujifungua kabla ya wakati wake. Baada ya hapo akampelekea Naomi, halafu akaanza kumbembeleza vizuri sana, yani kama mtoto wake vile. Naomi naye akalegea akala kile chakula. Upande huu Nsikani alikuwa tayari kwenye mtumbwi wake anamsubiria Naomi waondoke. Lakini Naomi muda mchache tu baada ya kula kile chakula hali yake ilibadilika. Alianza kupata maumivu makali sana ya tumbo, na hapo ndo bi mkubwa akamwambia kwamba huu ni uchungu wa kujifungua. Naomi akasema kwamba bado mwezi mmoja na nusu ajifungue, lakini bi mkubwa akasema unajifungua sasa hivi. Nsikani alisubiri sana, lakini Naomi hakufika. Ikabidi apige simu, Edith ndio akapokea. Akamwambia achana na wake za watu, fanya maisha yako wewe. Nsikani naye akamwambia kwamba kama kuna chochote kikimkuta huyo binti basi lazima nikutoe roho. Mwamba alihisi hapa mambo yako sawa. Upande huu mama yake Edith alilazimisha mpaka Naomi akajifungua kabla ya wakati. Hali yake ilikuwa mbaya sana, lakini hakuna mtu aliyemjali. Wao walikuwa wanataka mtoto tu. Naomi alikuwa amejifungua mtoto wa kiume. Bila kupoteza muda, Edith alimchukua Naomi akamtia kwenye gari pamoja na mama yake na yule mtoto, na muda huo huo akaondoka. Walivyofika polini, Edith akashuka akamchukua Naomi na kwenda kumtupa polini. Kwa bahati nzuri, Nsikani alikuwa maeneo yale yale pia na akaona kile kilichotokea. Alitaka kumfuata Edith, lakini akaona bora tu aokoe uhai wa Naomi kwanza, alafu atadili na Edith baadaye. Edith na mama yake wakiwa njiani, mama yake ikabidi amwambie Edith asimamishe gari. Huruma ilikuwa imeanza kumwingia. Akamwambia, unajua tumemtupa mtoto wa watu akiwa na hali mbaya sana polini, akifa je? Mshikaji hakutaka kusikia. Akamwambia mama yake kilichotokea tayari kimetokea, hakuna namna ya kurudi nyuma, bora tu tuondoke. Basi wakaendelea na safari kuelekea mjini. Upande huu Nsikani alimchukua Naomi akampeleka hospitali. Daktari akasema hali ya Naomi ni mbaya, kwa hiyo inabidi walipie kwanza ili matibabu yaanze mara moja. Nsikani alienda akachukua akiba yake yote ya hela aliyokuwa nayo akapeleka hospitali ili mradi tu Naomi atibiwe. Upande huu Edith na mama yake walimchukua yule mtoto wakampeleka kwa mke wa Edith. Mke wa Edith alifurahi sana kupata mtoto, lakini ikabidi aulize huyu mtoto ni wa nani? Na hapo ndio bi mkubwa akashikilia kitengo cha uongo. Akasema kwamba kule kijijini yeye anafanya kazi ya kuzalisha wanawake. Sasa kuna mwanamke mmoja alikuja akamzalisha. Baada ya hapo akasema yeye hataki huyo mtoto, na hapo alipo anakwenda kumtelekeza. Bi mkubwa akasema usimtupe huyo mtoto, nipe mimi, nitamtunza. Na hapo ndio akamuita Edith. Edith akamchukua akamleta hapa. Huu wote ulikuwa ni uongo tu. Baada ya hapo Edith akamchukua mama yake chemba waongee kidogo. Akamwambia kwamba kwa hali ilivyo hawezi tena kurudi kijijini, inabidi akae hapo mpaka mambo yatakapokuwa sawa, kwa sababu kwa vyovyote lazima tu huko kijijini watawatafuta. Baada ya miezi 6 Naomi alikuwa anaendelea vizuri huko kijijini, lakini hakuwa na amani. Leo akamwambia Nsikani kwamba amejitahidi sana kuishi bila mtoto wake, lakini imeshindikana. Kwa hiyo anataka kwenda mjini kumtafuta mtoto wake. Nsikani akasema wala usijali, nilikuwa nasubiria tu useme hivyo, tayari nimeshaandaa kibunda, tunaenda mjini. Baada ya kufika mjini, Nsikani na Naomi walienda kituo cha polisi, na baada ya hapo msako ukaanza. Msako ulianzia kwenye ile ile baa ambayo Naomi alikutana na Edith akiwa na rafiki yake. Leo Edith hakuwepo, lakini rafiki yake alikuwepo. Kwa hiyo polisi wakambeba aende akasaidia uchunguzi. Upande huu mke wa Edith alianza kuwa na maswali. Mbona huyu mtoto kadri anavyokuwa anazidi kufanana na wewe zaidi? Umemtoa wapi huyu mtoto? Lakini Edith alikuwa na uongo mwingi sana. Akasema duniani kufanana, watu wawili wawili. Achana na hayo mambo mama. Usiku akiwa amelala, Edith alipigiwa simu na yule rafiki yake. Akamwambia kwamba yani muda huu ndo nimeachiwa na polisi, na hapo tunapoongea polisi wanakutafuta. Kwa hiyo fanya unavyofanya, lakini ujue mambo yako hivyo. Kumbe muda wote wakiwa anaongea, mke wake alinyata na akawa anamsikiliza nyuma yake na akasikia kila kitu. Mshikaji akitaka kurudi chumbani akakutana na mke wake uso kwa uso. Uyaya akamwambia kwamba najua kila kitu. Yaani umefikia hatua ya kuiba mtoto wa mtu. Aliyekwambia nataka mtoto wa hivyo ni nani? Lakini Edith hakutaka kusikiliza zile kelele. Akamwambia umemaliza kupiga makelele, sasa sikiliza, panga mizigo yako, kesho mapema sana tunaondoka hapa, tunahama.
Mapema. Uyai alibaki ametoa macho. Kesho yake asubuhi na mapema, wakiwa wanajiandaa kuondoka, wakasikia mlango unagongwa. Bi mkubwa akaenda kufungua, na hapo ndio polisi wakaingia wakiwa pamoja na Naomi pamoja na Nsikai. Edith na mama yake wakawekwa chini ya ulinzi kwa makosa ya kuiba mtoto, lakini pia ya kujeruhi. Na bila maswali mengi, Uyai akampelekea mtoto Naomi, akijua kabisa kwamba huyu ndo mama yake. Sasa kumbe Naomi ndo alipiga simu polisi akawaambia waje nyumbani. Edith na mama yake walikasirika, lakini hawakuwa na cha kufanya. Wakachukuliwa na moja kwa moja wakapelekwa ili wakapate ujira wa dhambi zao. Baada ya miezi miwili, Nsikani na Naomi walikuwa wameshazoea maisha ya mjini. Hawataki tena kurudi kijijini. Wako pamoja wanalea mtoto wao. Muda sio mrefu Uyai akaja. Tayari wamekuwa marafiki. Naomi akamwambia Uyai kwamba baada ya yeye na Nsikai kuwaza sana, wameamua kumfanya Uyai kuwa mama mlezi wa yule mtoto. Uyai alifurahi sana, akasema kwamba hilo litakuwa jambo zuri sana. Sasa hapa ndo movie inaishia. Movie ni kali sana, inaitwa Wounded Love. Sasa kwenye comments utaniambia, kwenye hii movie nani katisha zaidi? Nsikani aliyembonda Edith au mke wa Edith aliyepiga simu polisi? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Usiache kujiunga na group letu la WhatsApp ili uwe wa kwanza kupata movie zetu kila tunapoweka. Link ya movie ipo kwenye description. Lakini pia unaweza kutuma neno niunge kupitia hii namba na moja kwa moja utaunganishwa kwenye group letu la WhatsApp. Mimi ni Samru sasa na hii ni The Scenes.